Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Moja kati ya mambo ambayo tunaangazia sasa ni katika ukanda wa Gaza. Wakati huu mataifa ya Kiarabu yameapa kujenga ukanda huo wa Gaza na kwamba Ijumaa ya wiki hii watakutana kwa ajili ya kujadili namna ya kujenga ukanda huo katika mji wa Riyadh huko Saudi Arabia. Lakini je, mataifa hayo yana msuli wa kuizuia Marekani ya Donald Trump kuhusu Gaza? Endelea kuwa nami niweze kukufahamisha kwa mapana. Kupitia makala iliyoripotiwa na DW, ripoti za vyombo vya habari kuhusu kuigeuza Gaza kuwa pwani ya kuvutia zinadai kuwa wazo hilo limetokana na waraka wenye kurasa 49 uliowasilishwa na mchumi wa Marekani Profesa Joseph Pelzman mwaka uliopita. Mipango hiyo inahusisha kuwa na nishati jadidifu, reli za kisasa, viwanja vya ndege, bandari, usimamizi wa kidigitali na ujenzi wa hoteli zilizo kando ya bahari. Ni wazi kuwa ukarabati unahitaji katika ukanda wa Gaza baada ya zaidi ya mwaka mmoja ya mashambulizi ya Israel. Mashambulizi hayo ni ya kulipiza kisasi dhidi ya kundi la Hamas lililoivamia Israel Oktoba 7 mwaka 2023, na kwa sasa Gaza imebaki kuwa magofu. Lakini kufanikisha mpango huo, Profesa Joseph Pelzman aliyehusika na mpango huo wa kuijenga pwani ya kuvutia ya katika ukanda wa Gaza alisema mwezi Agosti kuwa ili mpango huu ufanikiwe ni lazima watu waondolewe mahala hapo. Alipendekeza kwamba Marekani inaweza kuitegemea Misri kuwakubali wakimbizi kutoka Gaza kwa kuwa nchi hiyo ina deni kwa Marekani. Licha ya matatizo makubwa yaliyo kwenye mpango huo, Trump anaonekana kushawishika kukubali. Kuna maswali kuhusu nani atakayeufadhili mradi mkubwa kiasi hicho. Pia kuna suala la kuwashawishi wa Palestina karibu milioni 2 kuondoka kwenye ardhi yao wasirejee tena, jambo linaloweza kutafsiriwa kama safisha safisha ya kikabila. Serikali nyingi za Mashariki ya Kati zimelikosoa vikali wazo hilo. Misri na Jordan ambazo Trump alipendekeza kwamba zinaweza kuwa mwenyeji wa Wapalestina hazikufurahia wazo hilo pia. Jordan ni moja ya mshirika wa karibu wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati na ilitia saini makubaliano ya ushirikiano wa kiusalama mnamo mwaka 2021 yanayoruhusu vikosi vya Marekani, magari na ndege kuingia na kuzunguka kwa uhuru nchini humo. Wataalamu wanasema kuwalazimisha Wapalestina kwenda Jordan kunaweza kuwa kitisho kikubwa kwa serikali ya kifalme ya nchi hiyo, na kama serikali hiyo itaanguka, basi ushirikiano katika suala zima la ulinzi utakuwa mashakani. Jordan ina hofu pia kuwa kama wakazi hao milioni 2 wa Palestina watalazimishwa kuingia Misri, basi Wapalestina wengine milioni 3 wenye makazi yao katika ukingo wa magharibi unaopakana na Jordan huenda wakafuata kuhamishwa. Misri imeshasema kuwa kama Israel itajaribu kuwasogeza Wapalestina hadi katika rasi yake ya Sinai, itajitoa kwenye mkataba wake wa muda mrefu wa amani na Israel. Hata hivyo, nchi za Kiarabu hazitarajiwi kuiwekea shinikizo Marekani kuhusiana na mpango wa Donald Trump. Mtaalamu kutoka taasisi ya Chatham, Ahmed Abudo, anasema hakuna nchi ya Kiarabu inayotaka kuwa na mgogoro na Donald Trump, hasa mwanzoni wa awamu yake ya uongozi. Anasema inachojaribu kukifanya Misri kwa mfano ni kuanzisha umoja wa Kiarabu na kuzungumza na watu walio katika wizara ya mambo ya nje ya Marekani, wizara ya ulinzi na bungeni ili kujaribu kumshinikiza Donald Trump. Hii ni kwa sababu wanataka kuonesha kuwa pendekezo la kuwahamisha watu na kuibadili Gaza ni kubwa kuliko Misri na Jordan. Pia wanajaribu kupata kuungwa mkono na Umoja wa Ulaya. Msimamo wa mataifa ya Kiarabu juu ya mpango huu wa Trump. Nchi kadhaa za Kiarabu zimeshasema kuwa zinatoa pendekezo lao kwa ajili ya kuijenga upya Gaza, na mkutano wa Umoja wa Nchi za Kiarabu utafanyika siku ya Ijumaa ya wiki hii huko Saudi Arabia. Huenda ukajumuisha utawala wa wasomi kwenye ukanda wa Gaza, vikosi vya usalama vilivyopewa mafunzo na nchi za Kiarabu, na watu wa Gaza hawatahamishwa kutoka kwenye makazi yao. Wapalestina wasiokuwa na makazi watapewa hifadhi katika maeneo mengine ndani ya Gaza hadi shughuli za kujenga upya Gaza zitakapokamilika. Hata hivyo, mpango ambao umepangwa na Marekani na Israel ni kuona kwamba wanatoa mabilioni ya fedha kwa watu wa Gaza na kuwasafirisha popote pale watakapo kwa ajili ya kuanzisha maisha yao mapya, huku Gaza ikiendelea kujengwa.
Lakini pia ni kwamba kamwe hawatarudi tena katika nchi yao. Mpango huo unakadiriwa kuwa utagharimu zaidi ya dola bilioni 30 za Kimarekani na Misri huenda ikawa mwenyeji wa mkutano wa kuchangisha fedha za kuufadhili. Nchi za Magharibi zimeamua na zimesema kwamba kamwe hawataweza kuruhusu Gaza kuwa mikononi mwa Marekani au kuwa mikononi mwa Israel, kwani iwapo wataruhusu hilo, ni wazi maeneo mengine ya Palestina yatakuwa mikononi mwa Israel, kwani kuna uwezekano mkubwa yakashambuliwa vikali, lakini pia yakachukuliwa na kuwa katika mamlaka za Israel chini ya mgongo wa Marekani, na hivyo watajaribu kuhakikisha kwamba wanashawishiana kuona kwamba wanajichanga na kuijenga upya Gaza, huku akiendelea kutoa misaada kwa watu wa Gaza ambao wamekumbwa na janga kwa miaka kadhaa iliyopita. Basi mtazamaji, tutaendelea kuona je, mataifa ya Kiarabu yataweza kupambana na msuli wa Donald Trump katika kuijenga Gaza, au kutokana na misaada waliopewa na Marekani wataamua kuachana na mpango huo. Lakini nawe una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.